Ya unyang'anyi. Shadrack Miti, KTN News.
Katibu katika Wizara ya Uchukuzi Profesa Paul Mwangi amesema serikali haikuhusika katika uagizaji wa tani 30,000 za mahindi ambayo yaliyoletwa nchini wiki iliyopita. Akihutubu mapema hii leo, Profesa Mwangi amesema mahindi hayo yaliagizwa na kampuni za kibinafsi za kusaga unga za Pembe, Kitui na Haidari. Zaidi ameelezea kwamba mahindi hayo yalichukua muda wa siku 5 kuingia nchini kutoka Afrika Kusini, akisisitiza kuwa hayakuletwa kutoka nchini Mexico kama ilivyosemwa hapo awali. Katika muktadha huu, mtazamaji, ameelezea kwamba taifa la Afrika Kusini lilikuwa limeagiza mahindi hayo kutoka huko Mexico hapo awali.
The maize has been imported originally from Mexico, rerouted through South Africa, Durban port, and since we ordered the maize, it was brought in here within 5 days. It's fresh maize, well stored. And gentlemen and ladies, this is white maize, not yellow maize, eh? White maize, for the avoidance of doubt. Eh? This maize was imported competitively through private importers. All right, we have Kitui Flour Mills that has imported 10,000 tons. Pembe Flour Mills has imported 10,000 tons, and Haidari P Limited 9,900 tons. The reason why I give this specific information, all right, is to dissuade any Kenyan from the speculation that government is doing business within itself. This is not my private company. These are publicly known companies. Eh? Kitui Flour Mills, Pembe Flour Mills, and Haidari.